Hii ni Knews Habari.
Ndugu zangu watu wa Singida, Wanyaturu, Wanyiramba na wengine, nataka niwaambie kitu kimoja. Lissu amekuwa rafiki yangu kwa sababu ni mpigania haki. Leo hii brother, ungekuwa na wewe ni wale wapiga mapambio, nisingepoteza muda kuja hapa. Tusingepoteza muda kukusanyika hapa, kwa sababu kila mwanadamu anayezaliwa katika ulimwengu huu amezaliwa kwa makusudi. Ukisha kuwa mtu mzima haujui kusudi lako kwenye hii dunia, we una utofauti na ng'ombe. Yesu Kristo aliletwa duniani kutengeneza njia ya watu kumwabudu Mungu. Wakati huo watu wengi walikuwa wanaabudu miungu, na ndio maana utawala wa Rumi ulifanya hila za kumuua ili aondoke duniani. Leo Wakristo wako wangapi katika ulimwengu huu? Ulimwengu Ukristo ulioasisiwa na Yesu Kristo. Lissu alipona risasi kwa sababu makusudi ya Mungu hajatimia. Brother, una deni katika taifa hili. Wewe ni balozi wa haki. Hujafa kwa sababu bado hatujapata katiba mpya na bora itakayojali maslahi ya wakulima, maslahi ya wafugaji, maslahi ya watu wote katika ulimwengu huu. Siku tukipata katiba mpya na tukapata tume huru ya uchaguzi, tukawa na uongozi unaowajibika kwa wananchi na sio uongozi unaoletwa na vyombo vya dola, kazi yako itakuwa imeisha baba. Kwa hiyo sisi wapigania haki tuko nyuma yako na tumekutanguliza wewe.
Kila tunachokiona katika taifa hili, mnasikia kuna wizi mkubwa sana unafanyika kwenye serikali. Watu hawajisikii vibaya. Hawajisikii vibaya kwa sababu kuna namna wamemwacha Mungu. Na kazi hii viongozi wetu wa dini bado mnapaswa kuendelea kuifanya. Mnapoikemea dhambi, ikemeeni dhambi bila kukwepesha maneno. Maneno yasipakwe rangi. Kama kuna ufisadi waambieni, acheni ufisadi kwa herufi zote na kwa herufi kubwa, kwa sababu hakuna neno lingine la kusema kwamba huyu ni fisadi ukalibadilisha. Tunafahamu viongozi wengi wa dini pengine wanaweza wakawa na hofu ya kusema na watu wao kwa kuhofia watu wataacha kwenda makanisani, wataacha kutoa sadaka. Lakini kama wakiacha, kama hawatatoa sadaka, ina faida gani kama taifa linaangamia kwa namna hii? Ina faida gani? Kazi ambayo tumemtwisha Mheshimiwa Lissu, huu mzigo mkubwa tuliompa, ni kwa sababu kuna mahali, ni kwa sababu kuna mahali kuna watu hawakuwajibika sawa sawa. Tunakwenda kwenye kampeni ya no reforms no election kwa sababu tunaona watu ambao wanashikilia taifa hili, watu ambao wamepewa nafasi ya kuendesha nchi hii, ni bahati mbaya hawakupewa katika misingi ya haki, hawakupewa katika misingi ya kweli, hawakupewa katika misingi ile ya kidemokrasia. Wanaendesha nchi hii kwa matakwa yao kwa sababu wamepoka mamlaka ya wananchi ya kupata viongozi wanaowataka. Kwa hiyo viongozi wa dini tunaomba mtusaidie sana sana katika kulirudisha taifa kwenye mstari.
Hii ni Knews Habari.